Asipopata risiti, CAG anaitengeneza inakuwa kama hoja. Ni hoja, lazima tujadili kwa nini milioni hizi zimetoka na hakuna uthibitisho. Hii hoja isikofanyiwa kazi ikafungwa, maana yake ni nini ndugu zangu? Milioni 80 imeondoka. Na si ajabu kilichonunuliwa pia kwa macho hakionekani na hakipo. Kwa lugha nyingine nyepesi, nyepesi sana, asilimia kubwa ya hoja za fedha kamili zisikofanyiwa kazi zinaleta harufu ya ubadhirifu. Ndio lugha nyepesi. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kabla sijaendelea mbele sana kukupongeza wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu mwenyekiti na waheshimiwa madiwani kwa halmashauri yenu kupata hati safi. Kupata hati safi kwenye halmashauri sio jambo la ghafla. Ni mpango, ni makusudio, ni nia moja ya dhati ambayo halmashauri mmeamua kupambana kuhakikisha kwamba mnatatua changamoto zilizopo, mnasimamia mapato na matumizi, lakini pia mnasimamia utekelezaji wa miradi yenu na ilani ya Chama cha Mapinduzi inakwenda. Hiyo nguvu ya pamoja kati ya serikali na chama ambayo kimsingi ndio wasimamiaji wa miradi wakati wa kwenda kukagua utekelezaji wa ilani imesababisha halmashauri hii kupata hati safi. Naomba niwapongeze. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nakupa banchi lako la maua nikitegemea mwaka huu pia tutapata hati safi. Lakini kwa namna kipekee niwapongeze pia wataalamu wetu. Kazi kubwa mmefanya kuzingatia kanuni, miongozo, sheria, lakini pia kujaribu kukwepa asilimia kubwa ya uvunjifu wa uaminifu katika matumizi ya fedha. Changamoto za halmashauri, upatikanaji wa hati safi na hati chafu, huwa hakuna stori nyingine, ni kuto kuzingatia miongozo, kanuni ya matumizi ya fedha, basi hakuna kitu kingine. Kwa hiyo walau tumekwenda kununua mafuta tukaja na risiti, CAG alipotaka tulimpa. Kwa hiyo kazi kubwa sana mmefanya, mnastahili pongezi. Tunafahamu hakuna zuri mpaka mwisho ambalo linakosa kasoro ama changamoto. Licha ya kazi nzuri sana ambayo tumefanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado halmashauri yako ina changamoto kwenye maeneo machache sana. Lakini kwa kuwa unaendelea kuishi, changamoto lazima ziwepo. Na sisi kama viongozi wawakilishi wa wananchi tupo kwa sababu wananchi wetu kila wakati wana changamoto ambazo lazima tuzifanyie kazi. Kama hakuna changamoto, hakuna sababu ya kuwa na diwani. Lakini eneo ambalo halina changamoto, maana yake hakuna hata mtu anayeishi. Hakuna hata mnyama, kwa sababu hata wanyama nao wana changamoto ya kukufikirisha. Uweze kushughulika nao, si ndio? Kwa changamoto ni sehemu nyingine ya utendaji kazi wetu, lakini changamoto ni sehemu nyingine ya kutufanya sisi tuweze kuwaza nje ya box, nini tufanye baada ya changamoto hii. Kwa mujibu wa ukaguzi uliofanyika mwaka 2021-2022, halmashauri yako ya Kiteto ilikutwa ina jumla ya hoja 35. Katika hoja hizi 35, hoja 16 ni hoja za miaka ya nyuma, hoja 10 ni hoja za 21-22, lakini kuna maagizo 12 ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa. Lakini maelezo ambayo nimepewa mpaka sasa ni kwamba mmeshaweza kuzifanyia kazi na kujibu na kuzifunga kabisa hoja 17. Hongereni sana, sio kazi ndogo. Hoja 18 zinaendelea kufanyiwa kazi ambazo nina imani ndani ya muda mfupi tutakuwa tumemaliza. Lakini pia maelekezo ya kamati ya laki yameshafanyiwa kazi, maagizo 9 yameshatekelezwa na mengine yanaendelea kufanyiwa kazi. Kutoka kwenye taarifa ile ya halmashauri, mimi nilichukua vitu vichache ambavyo nimedhani kabla hatujaanza kujadili basi tuwe tumezungumza kwa pamoja. Tuna Hoja za nyuma. Tuna hoja za nyuma ambayo tutakwenda kuona, japo pia nilikuwa nasoma ili kabrasha jana usiku mpaka usiku sana, na asubuhi leo nilikuwa namueleza hapa bwana DC kwamba nilikuwa najaribu kuangalia kwenye hili kabrasha ambalo pia na nyie pia mnalo, na sijui ni kwa sababu gani, sijui ni kwa sababu gani safari hii kwa mara ya kwanza tangu nianze kazi ati nilikuwa naangalia hoja zilizofungwa, na nadhani ni kwa sababu nilishakagua hoja ambazo zipo wazi, lakini kana naangalia hoja zilizofungwa nikapata maswali mengi, lakini kwa kuwa hoja zimefungwa hatuwezi kuzijadili sana, ila nitakaa baadaye na CAG wanisaidie kunielewesha, kwa sababu kuna hoja ambazo mimi nikiziangalia naona kama vile hazikutakiwa kufungwa zikiwa ziko vile, zilitakiwa kufungwa zikiwa zimeshafanyiwa kazi. Kuna hoja humu ya fedha za makusanyo takribani milioni 250 ambazo hazikuingizwa benki. Yaani mtu kapewa posi mashine, kaondoka na posi, kaenda kakusanya fedha na kupeleka fedha ile benki. Alafu eti hiyo hoja inaombewa kufungwa. Nimeona hapa kwamba barua iko ofisini kwangu, mnaomba mkuu wa mkoa awasiliane na mamlaka husika ili hoja ifungwe. Lakini pia nimeona kwamba halmashauri mmeomba tayari, nyinyi mmeshaandika barua kwa katibu mkuu TAMISEMI kuomba hoja ifungwe. Hoja itafungwa sawa, milioni 250 yetu iko wapi? Tuliyempa posi mashine wetu yuko wapi? Hela kaleta? Tunamjua ama hatumjui kabisa? Au aliyempa ni nani? Nadhani kuna baadhi ya hoja, waheshimiwa madiwani, kwa maslahi makubwa ya fedha za wapiga kura wetu, kwa sababu mapato ya halmashauri yanatoka kwa wapiga kura wetu, si ndio jamani? Nyinyi wenyewe mnaona wananchi wenu kule wanavyolalamika na habari ya ushuru, si ndio? Tuwahurumie kidogo, tuhurumie fedha zao. Panapofika sehemu ya kwamba fedha hii ilikusanya kutoka kwa wapiga kura wetu, tuwe tuna uchungu nayo. Lakini inawezekana hiyo fedha pia imetoka kwako pia, umekusanya kama ushuru. Haiwezekani. Sijui, lakini kwa kuwa mmeshafunga, no, kwa kuwa mnaomba hoja hii ifungwe, nimesema okay sawa, nitaenda kwenda kutazama sababu za msingi za kutaka hoja ifungwe. Lakini nadhani wakati tukiwa bado hatujafika kwenye hitimisho la kufunga hoja, tuwe tunawaza zaidi. Lakini kwa nini tunazifunga hoja haraka? Kwa nini tunazifunga hoja kabla hazijafanyiwa kazi? Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja katika hoja 10 ambazo zinafungwa, niamini maneno yangu, hoja 6 mpaka 7 zinahusu fedha, fedha kamili, fedha kamili. Zile zinaachwa. Hoja ambazo zinahusu fedha kamili huwa zinaachwa, kwa sababu hoja hizi zinakwenda, kuna muda ikifika lazima zife kama hazijafanyiwa kazi. Yaani zinakuwa zimeshapitwa na wakati, si ndio? Zinaondolewa, zinatakiwa ziondolewe kwenye mfumo ili vitu vingine viende. Sababu kubwa ambayo mamlaka inatuelekeza tufanyie kazi hoja kwa haraka zifungwe ni kwa sababu tunaogopa hoja zinazohusu fedha zikipitisha muda zikafa, maana yake waliosababisha zile hoja wamekuwa salama, na haswa kama hoja zinahusu fedha kamili, kwa sababu unakuta hakuna tu mtumishi mmoja ameamua tu ametoa fedha kashi, wameenda kununua sijui vifaa vya ujenzi milioni 70, hana risiti, hana uthibitisho wa kununua hizo nondo. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akija, anachotaka ni kuona uthibitisho. Naomba uthibitisho wa manunuzi ya nondo hizi, labda milioni 80, milioni 100. Mtumishi hana risiti wala hana kielelezo cha kwamba alinunua, lakini fedha inaonekana imenunuliwa kifaa. Asipopata risiti, CAG anaitengeneza inakuwa kama hoja. Ni hoja, lazima tujadili kwa nini milioni hizi zimetoka na hakuna uthibitisho. Hii hoja isikofanyiwa kazi ikafungwa, maana yake ni nini ndugu zangu? Milioni 80 imeondoka.
Na si ajabu kilichonunuliwa pia kwa macho hakionekani na hakipo. Kwa lugha nyingine nyepesi, nyepesi sana, asilimia kubwa ya hoja za fedha kamili zisikofanyiwa kazi zinaleta harufu ya ubadhirifu. Ndio lugha nyepesi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakuomba sana wewe pamoja na waheshimiwa madiwani msifanye uzembe na hizi hoja. Wakati wa kujadili hoja, naomba muwe wakali kuliko muda wote mwingine, na msikubali kirahisi kufunga hoja mpaka muwe mmejiridhisha kwamba hii hoja kweli haina mashiko. Ufungaji wa hoja ni upotevu wa fedha zetu. Natamani sana wataalamu wangekuwa wanapataga muda wa kuwapeleka nyinyi vizuri. Nyinyi mkielewa, aisee, nyinyi huwa ni hatari sana kwenye kusimamia haya mambo. Pate muda wa kuwa mnaeleweshwa ili muelewe vizuri. Yawezekana wengine tunakwenda tu hatuelewi vizuri, vitu vinapita hapa. Hoja zisiwe zinafungwa fungwa hivi kizembe. Mimi ninashauri hoja zisiwe zinafungwa fungwa kizembe. Lakini pia hebu tuulizane humu, waheshimiwa. Kwa mfano, kuna hoja hapa. Viambatisho vyenye thamani ya shilingi milioni 59 kukosekana kwenye hati za malipo. Ni hoja hii.